E bwana, hapa nazungumza na pacha wa Simba kwa vile ambavyo anaona katika dirisha hili la usajili, performance pia ya timu yake kwenye mashindano ya Kagame kule nchini Rwanda. Ana maoni yake, lakini pia una maoni yako ambayo unaweza kutuachia hapo chini kaa vizuri kabisa, na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata updates zaidi za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Brand Hotel ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana, ambao wanapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana kwa wewe ambaye upo Dodoma au pia unaenda Dodoma kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kitaka accommodation nzuri, chakula kizuri, kumbi kwa ajili ya mikutano na vikao, sehemu nzuri ya kurelax, ukaogelea pale kwenye swimming pool, ukapata picha safi, basi Brand Hotel wanakukaribisha sana. Wanapatikana mtaa nyumba 300 pale Dodoma. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Yenu kumenoga sana baada ya kutambulishwa kwa Peter Shalulile kutokea pale ligi ya Afrika Kusini. Lakini kumekuwa na maneno mengi ambayo yanaongelewa kwamba age yake imeenda, usajili wa propaganda, mbona katambulishwa na uzi wa Mamelodi, brand haijazingatiwa Young Africans. Kumekuwa na vitu vingi sana, ikionekana kama bado kuna wengine hawaamini kwamba Shalulile ni mchezaji au mali ya wananchi.
Babu Ali, unapomzungumzia Peter Shalulile anaitwa Mr. Shashaman.
Mr. Shashaman.
Shashaman. Huyu bwana kwa watu wengi wasiomjua, katika wachezaji watano Afrika hii wenye magoli mengi ama bora hususan katika upande wa washambuliaji, namba 1 ni Fiston Kalala Mayele. Ameonyesha kiwango bora kabisa kwa hivi karibuni. Namba 2 yule huyu mwamba anaitwa Peter Shalulile, Mr. Shashaman. Namba 3 ni mchezaji anaitwa yule Lamrui wa idadi yule sasa hivi. Namba 4 ni yule mwamba anaitwa, namba 4 kuna mwamba fulani hivi yuko Berkane. Kuna mwingine ana yule Imamu wa Shura,
Imamu Ashur.
Imamu Ashur. Hawa wachezaji bora ambao ukija kwenye varu kwenye namba zao ni za kuogopesha. Unapomzungumzia huyu Peter Shalulile ni mchezaji pekee ambaye anaweza akafunga hewani, anaweza vile vile akashangilia hewani. Huyu Mr. Shashaman ambaye anaitwa Peter Shalulile, huyu ni mchezaji bora kabisa, bora kabisa ambaye safari hii mashabiki wote ambao wa Yanga wataenda kuenjoy na huyu mchezaji
Wapo unampigia saluti Hersi na engineer.
kabisa kabisa. Mimi nimeona mashabiki wenzangu wa Simba wanakwambia huyu mchezaji eti mbovu. Wewe, kuna mashabiki wenzangu wa Simba walipanga kikosi wakasema namba 9 Shalulile, huku Chama, huku Libasse Gueye, huku anakuja Oura. Leo hii wamebadilika, wanakwambia huyu Shashaman ni mzee. Babu Ali, Babu Ali, hebu waambie hawa waache unafiki. Na kutuma waambie waache unafiki. Ifike wakati ongeni kweli. Wachezaji wote hao unaweza kuona wakina Msuva, wakina wachezaji wote hao tuliokuwa nao katika ligi wanatamani ndoto zao kwenda kuchezea Al Ahly, kuchezea Wydad, lakini leo hii engineer kupitia GSM wachezaji ambao kutoka kule ambapo watu matamanio yao wametuletea kwenye NBC Premier League, lazima tuwaheshimu hao jamaa. Na unaposema Shalulile mchezaji mbovu, njoo na takwimu ya kumdodosha. Mimi nikikusomea takwimu utaniambia nambeba, lakini ndio kweli. Huyu mwaka 20 mpaka 26 wamechukua mabingwa wa Afrika Kusini. Katika mafuadi ambao wanaongoza kwa na magoli mengi ni huyu Shashaman. Huyu Shashaman kwa usiomjua, huyu ni kapteni wa Namibia. Amefunga magoli mengi, ana wastani mzuri kwamba kila mechi anafunga magoli mawili. Huyu Mr. Shashaman ni mchezaji ambaye anaweza akapiga acrobatic, yani huyu mpira wa kichwa anapiga kwa mguu kabisa. Nakwambiaje Babu Ali, tusiongee mengi. Babu Ali relax. Mashabiki wenzangu wote watazibwa midomo. Na safari sijui itakuwaje, kwa sababu unaambiwa kuna baadhi ya watu walisema kwamba Allan Okello hatorudi Yanga. Mashabiki wa Simba walituaminisha kwamba Djigui Diarra ndo arudi tena. Lakini jana Djigui Diarra yupo, Allan Okello yupo, unamwona Shashaman yupo, unaweza kumuona kuna surprise nyingine mashabiki wa Yanga wasubiri kuiona.
Kwa hiyo tarehe 12 kitawaka.
Kabisa, ndio maana nakwambia mimi kwa maslahi mapana ya timu yangu naona heri ya lawama kuliko fezea.
Sajili tena.
Babu Ali, Babu Ali, hebu tuweni wa kweli.
Kwa mziki wa Yanga Afrika unapelekaje timu? Hebu tueni tu wa kweli.
Kwa mziki huu wa Yanga
utapelekaje timu Babu Ali? Na ndio maana nakwambia Babu Ali relax. Najua timu yako inakuuma, lakini unapoizungumzia Yanga tukubali kwamba wana timu bora. Uwekezaji waliokuwa nao, hawa wachezaji waliowasajili, safari hii wasipofika nusu finali ama finali ya Champions League, kuna mkono wa mtu. Malengo yao wamesema robo finali, lakini mimi nakwambia ni mtego. Kuna kitu kikubwa wanakihitaji.
Sawa, ukiangalia pia kumekuwa na tetesi kuhusu Feisal Salum, japokuwa tumeona msemaji wao amekanusha, amesema Feisal ni mchezaji mzuri lakini hayupo kwenye mipango yao Young Africans.
Babu Ali, unaambiwa safari hii ogopa mtego wa Yanga. Muogope engineer, muogope Ali Kamwe na GSM. Safari hii wamekuja kivingine. Hawa jamaa wamekuja wajanja sana hawa. Oya Babu Ali, hakuna mtu yote aliyejua kwamba hawa jamaa wangeweza kumsajili Peter Shalulile. Na jana nilimsikia huyu Ali Kamwe anasema kwamba hawajamaliza usajili, wanasema kwamba kuna bado vyuma viwili, hivyo vyuma ndo hatari kuliko vyuma walivyotambulisha. Ajabu na yule Sheikh Toure ambao top scorer wa Arabuni Saudi Arabia, ajabu na Peter Shalulile, profile yake tu, namba yake tu ni wachezaji wote wetu wa Simba. Na bado haitoshi, unaambiwa kuna vyuma tena viwili vinakuja ambavyo hivyo ni bora zaidi ya hivyo ulivyosajili. Na ndio maana nakwambiaje, mimi leo hii wakati nasoma Instagram nikamwona yule kuna mchambuzi mbishi kabisa anaitwa Hans Rafael. Katika wachambuzi ambao huwa wanatubeba sisi 100% yule jamaa.
Hans anawabeba sana.
Sana, alafu mbishi mno. Sasa yule bwana Babu Ali ameandika bwana, Yanga wameanzisha mawasiliano na nani? Na huyu Feisal Salum. Na mawasiliano yanaelekea vizuri chini ya nani? Ya huyu GSM. Na tukumbuke kwamba hawa jamaa wanapokuhitaji wanakupata. Tutegemee surprise nyingine.
Lakini mchezaji ambaye nyewe mlikuwa mnamtaka huyu.
Sasa ndio maana nakwambia ndugu yangu Babu Ali, hawa jamaa safari hii wamekuja kivingine. Wamekuja kutuonyesha, kutuziba midomo. Hebu tuweni wa kweli kabisa. Huyu Shalulile tulimtangaza sisi tunamtaka. Tukamkosa. Wananchi wamemchukua. Unaweza kuona hata huyu Feisal naye msimu wa 3 au wa 4 hawa jamaa tumejisifu kwamba tunafanyaje? Tunamsajili, lakini bado tumemkosa. Ndio maana nakwambia hawa jamaa kutokana na hizi tetesi ninazoziona za Hans Rafaeli, kutokana na tetesi kila sehemu Instagram pamechafuka kwamba wanakwambia kwamba huyu Feisal Salum anatua ndani ya Yanga. Kuna 90% hawa jamaa wanaenda kumfanikiwa kumchukua mchezaji.
Lakini msemaji mwenyewe amekanusha.
Ndio maana nakwambiaje, hebu fikiria Babu Ali, twende polepole Babu Ali, relax. Ikiwa Peter Shalulile, ikiwa wana yule mwamba yule wa Zambia anaitwa Albert
Kangwanda,
mchezaji gani ambaye anaweza kuja kushinda ibatu la usajili? Yaani kwa akili yako tu haraka haraka Babu Ali. Alafu unaambiwa mchezaji ni namba 6. Ndio maana nakwambia safari hii tutaacha ndala. Safari hii jamaa wamekuja kivingine. Endapo Yanga watafanikiwa kumsajili Feisal Salum Feitoto, watakuwa wametisha mno. Itakuwa wamelamba dume.
Lakini sajili ni kamari bwana Pacha, kuna sajili kutiki na kufeli.
Sasa Babu Ali, ndio maana nasema tukiongea sisi tunaonekana kwamba sisi labda tunatafuta hiki au tunatafuta kile. Sasa kwa Feisal Salum Feitoto, mshabiki gani anayekwambia ni mchezaji mbovu? Feisal Salum ni mchezaji ambaye ni tunu kwenye taifa. Feisal Salum kuna baadhi ya watu wanakwambia ni attack midfielder mzuri, mimi nawaelewa. Namba yake kubwa, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kutengeneza. Hakuna mchezaji yote kwenye NBC Premier League kwa viungo ambao unafanisha nani? Na Feisal Salum ni mchezaji bora kabisa. Lakini kwenye namba 6 kwangu mimi, katika wachezaji watatu bora wanaweza kucheza namba 6 box to box midfielder kwa ufanisi ni Feisal Salum Feitoto. Na hii wachambuzi wengi hawana hii. Hebu wapelekee. Nawaambia watazamaji wako wote.
Kama attack midfielder.
Wachambuzi wengi wanakuambia Feisal Salum ni attack midfielder. Namba zake zinambeba na kwa aina moja au nyingine wako sahihi, lakini bado hawamjui vizuri Feisal. Waambie Feisal ni box to box midfielder mzuri. Namba 1 box to box midfielder ni Mudathir Yahya. Namba 2 Ni huyu Khalid Aucho, lakini namba 3 kuna huyu mwamba Feisal Salum Feitoto. Ni mchezaji bora kabisa anapocheza namba 6.
Sasa neno lolote la mwisho unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba?
Mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba kwamba tarehe 12 sio mbali. Tarehe 12 sio mbali. Tunaongea kwamba tunawabeza wa jamaa, lakini nimeona jamaa sasa hivi wamekuja kivingine. Jamaa sasa hivi wamechafuka. Kwangu mimi ukiniambia kwamba unashauri kitu gani timu yako, kwamba tarehe 12 tusiingize timu,
Tusipeleke timu,
tukimbie, kwa sababu tunaenda kuzalilika. Heri ya lawama kuliko fezea.
Ndio mnamwachia Yanga kombe la kwanza ngao jamii hilo.
Kabisa, tujipange brother, hebu tuweni wa kweli.
Ni rahisi hivyo.
Hatuna ubavu wa kucheza na hawa jamaa. Hatuna ubavu kwa sababu unaweza kuona nani huyu anaitwa Peter, ukija Sheikh Ture, ukija Winga Kangwanda, ukija ule Hussein Zoran, bado kuna Allan Okello. Sisi tuna mchezaji wetu ambaye tunamtegemea yule Momo Diombia. Hebu tuweni wa kweli, tukimbie tujivunje.
Nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Asante.
Yes, umesikia mengi sana ambayo tumezungumza hapo na pacha wa Simba. Tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Brand Hotel anatupa udhamini mkubwa sana, na sasa hivi ukifika Dodoma, eneo ni moja tu ambalo unaweza ukapata accommodation nzuri, unaweza ukapata chakula kizuri, vinywaji aina mbalimbali, wapenzi wa cocktail, mocktail zinatengenezwa pale, wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, na wale ambao wanahitaji sehemu nzuri ambao uta relax, una sherehe yako, una party yako, unaweza ukaandaa pool party kwa sababu wana swimming pool kubwa kabisa. Fika pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Ukitazama mazingira yao utaelewa kile ambacho nakufahamisha. Hawa wanatupa udhamini mkubwa sana hapa tukiwa tunazungumza na wadau mbalimbali wa soka kutoka JNR Mtita TV.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.